Bana, hapa ni balaa. Kwanza udada anaongoza. Naweza nikasema Dar es Salaam nzima ni yeye. Kwenye biashara zake zote za saluni yeye ndo anaongoza kwa kupata wateja wengi mpaka apate usingizi, anakuwa anakesha akiwa ofisini. Ujue Ngungu Beauty ni balaa eh. Pale Msaada Gereji hakunaga nafasi mpaka magari yanakuwa foleni. Unaweza ukasema haba mgahawa, kumbe ni saluni tu, watu usafi, kubadilisha nywele, kuwekwa nywele za kizungu. Sio, unanielewa? Kwa hiyo huyu dada ni biashara yake, ana uzoefu nayo miaka mingi. Licha hapo ana wateja wake permanent. Yaani huyu hata mtu afungue saluni mbele yake, huyu atazidi kujaza tu kwa sababu ana watu wake. Si unajua eh? Na bei yake imepoa, panga wewe. Unajua saluni ziko nyingi lakini tunatofautiana. Sawa, hata wewe unaweza ukabrand ukaweka hata gorofa. Je, wanafikaje watu? Una huduma gani? Sio, umenielewa? Naona sitaki kuelezea sana, ikiwa mwenyewe yupo mkurugenzi Ngungu Beauties, dada mwenyewe maarufu kabisa, mpambanaji, aliwafanya warembo wote Mwananyamala na Kinondoni kufurahi, sawa, ndoto zao kukamilika. Huyu hapa tajiri. Tajiri, changamka, upepo wako. Watu waje kukuonaga kwenye mtandao.
Hatari.
Na hii kujitangaza hujapenda. Sema mimi tu Doto Magari nikaona ngoja tu nikupeleke mjini dada, lakini mwenyewe ushajitangazaga. Wale watu wanavyojaa Msaada Gereji, sasa ujitangaze ya nini? Sema umeamua tu kuonyesha wapinzani kama bado upo.
Kweli.
Sawa.
Kweli, kweli.
Na Mama Samia mitano tena 2025.
Kweli.
Endelea, wape wateja wako maneno mazuri wafurahi.
Nawakaribisha watu wote. Sasa hivi tupo na tawi la Kinondoni pia, Mwananyamala pia pako vile vile. Kwa huduma zetu kama kawaida ni mnajua ni very affordable. Kila mtu anaweza ku afford na ni nzuri na mnapata huduma sehemu safi nzuri. Yaani kama huku Kinondoni mazingira yake nadhani baadhi ya watu wanayajua washayaona. Ni kuzuri sana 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 Kinondoni. Vile vile Mwananyamala vile vile huduma zetu ni nzuri. Kwa hiyo wote mnakaribishwa. Niko na kaka yangu hapa.
Doto Magari balozi, mtoto wa mama Kizimkazi, na hapa ipo. We tajiri, kule umewafunika watu na huku umekuja ushuani. Huku ndo kabisa sasa unapiga hela. Eh bwana, safari usipojenga gorofa la pili sijui. Sasa huku si ndo balaa kabisa VIP. Jamani, hebu naomba tutembee kwanza humu ndani Ngungu Beauty usione balaa lake.
Hatari.
Njoo mrembo waondesha waandishi wa habari. Changamka wewe, rasta zako za maji ya moto kama Zuchu. Haya mambo ndo yanataka rais wetu Mama Samia. Unatoa ajira kwa vijana.
Kweli.
Unajua una saluni mbili kule takriban una wafanyakazi 60, huku una wafanyakazi 70. Kwanza nikupongeze. Makofi kwa tajiri yenu. Nyie makofi. Katoa ajira. Hao wote sasa wangekuwa wamesimama tu Manzese, Sinza, wanalazimisha watu. Sasa hizi. Oya, tuko Ngungu, mambo ni moto kama unavyoona. Huku tuko Ushuani, mtaa wa Ngano. Unashuka pale Mwembejini makaburini, unaingia hii barabara ya makaburi, sawa? Unakuja moja kwa moja, ukifika mbele kidogo unaingia tena kulia, sawa? Nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu, ona bango kubwa tena inaelekezeka kwa sababu tuko kwenye baa moja maarufu sana. Ni baa gani?
Swiss Garden.
Na sisi ndo tuko humo humo Ngungu
Beauty.
Ndio hivyo hivyo Ngungu Beauty, si Ngungu Beauty. Unaona kama hivyo warembo mnavyoona wako masaa 24 wako busy. Ndio ujue udadani show zake za kibabe. Sawa? Masaluni mengine sasa ukikaa tu anauliza mama ntilie mzuri nani? Mama ntilie mzuri nani? Hapa hakuna habari hiyo. Hapa watu wako busy na kusuka tu, warembo wapendeze. Sawa? Kwa hiyo kwanza apewe kipaumbele. Na tofauti hapo ni mzoefu na hizi kazi. Takriban ana miaka kama 25 yuko kwenye game la kusuka. Kwa hiyo hajai kuteteleka na akifunguaga sehemu ni balaa. Mambo ni moto. Yaani hapoi. Sio, umenielewa? Unaambiaje wateja wako namba za simu yake, matapeli wako wengi sasa hivi.
Kweli kweli. Namba ya simu ni 0712.
Rudia tena jamani, naomba namba za simu mtaje wote hadi nyie wafanyakazi wake ili watu wasikie.
Kweli.
Namba za simu kwa pamoja.
0712 67 36 38.